Ni asante sana kwa wakulima wetu. Mimi naitwa Vet Charity Kathure, niko hapa department ya mazao na afya. Tunashughulikia mifugo, kuwashauri wakulima wetu na hata kuwasaidia wakati wanapoanza biashara. Kuna mkulima atasema nataka kuanza biashara, huwa tunamsaidia kwa mawaidha. Karibuni sana, na ningetaka kuanzia na kitu moja wakati ina happen saa hii tuko wakati wa mvua na tumefuga wanyama wetu. Tumeweka wanyama tofauti tofauti, tumeweka mifugo kama ng'ombe, tumeweka mbuzi, tumeweka hao wote ambao wako katika boma zetu ambao tunawaita domestic animals. So wakati huu wa mvua kuna mambo mawili ningetaka kuangazia ambayo huwa inatatiza mkulima wakati ule. Wakati wa kiangazi na wakati wa mvua, the environment is not the same. So I would like to kuangalia mambo mawili matatu ambayo tunafaa kuangalia wakati kama huu ambapo kuna unyevu katika nyumba za wanyama wetu. One, there is contamination of bacteria, na ningetaka kuadvise wakulima wetu watumie what we call disinfectants. Wakati tumefuga our poultry wako na challenge kwa sababu zile nyumba ambazo tunawaweka tunafaa kuangalia kwa makini sana, kwa sababu the houses like now they are wet, they are not dry as usual. So we should disinfect the houses of these poultry. Ama nyumba yoyote tu ya mfugo lazima wakati huu tuangalie tusiweze kuleta bacteria zikaweza kuaffect our animals. This is called management. Tunafaa to manage the houses, lazima zikuwe ventilated, the houses lazima zikuwe dry vizuri. Kwa hivyo ningewa advise wakulima wetu watumie disinfectant kwa vyumba vya kuku, watumie disinfectant kwa vyumba vya mbuzi na hata kwa ng'ombe, ndiposa wasiweze kupatwa na magonjwa after the rain stop. So it is my advice to our farmers watumie disinfectant, tena watumie kukue kusafi. Hygiene is very important so that the houses ama zile bacteria ambazo huwa zinakuja wakati kama huu tuweze kumanage na tuweze kuprevent. Okay, nikiendelea kuongea mambo ya hygiene na mambo ya proper health houses, nitaongelelea about calf rearing, the topic of the day. Tulikuwa tuongee juu ya calf rearing. Wakati tunafuga ng'ombe wa maziwa ama ng'ombe wa nyama, kwa sababu huwa tunafuga mifugo kama ng'ombe kwa mambo mawili. Wa kwanza for milk production, number two for meat. Kuna wale wanafuga ng'ombe kwa ajili ya kuuza nyama. Okay, tukiwa tumefika hapo tunajiuliza nigetha ngorwo na iria rĩega rĩ, kana nigetha ngorwo na ng'ombe njega ya gũkendia mũico wa mwaka kana after some time rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? One, tũkũrora, tũtikũrora ng'ombe ĩrĩa wĩnayo thaa ici. We are going to look at the calf that will be yenye utapata. Huyu ndama utamtunza aje ndiposa in 1.5 years or 2 years utakuwa na maziwa yenye itakupa faida. Ama ukifuga huyu dume in 2 years to come utaweza kumuuza na bei ambayo itakufurahisha. One, you have to take care of the calf. Na tukirudi nyuma kidogo, tuseme uko na ng'ombe na tuseme ni wa hizi za kienyeji na ungetaka kuimprove, you want to improve the production of your herd, ama umekuwa na zile ng'ombe zenye hazitoi maziwa ama hazikui kubwa na unataka kuimprove that breed. One, tulisema ya kwamba upatie mbegu ambayo ni ya artificial insemination, uchague mbegu ile mzuri, ndiposa ukipata yule ndama utaweza kumtunza vizuri na at the end of the day utapata maziwa ile unahitaji. Ukishapata yule ndama, naongea how to manage that calf so that you may get high production akifika kwa kuitisha ndume kama ni female, Na ama kama ni dume atakuwa ndume mwenye atakuwa ame build up vizuri. One, tukiangalia about calf rearing, ndama akishazaliwa lazima umpatie maziwa inayofaa, that is colostrum. The ile githana tugitaa githana. After birth, immediately after huyo ndama amezaliwa, make sure after that for 3 to 5 hours amekunywa ile maziwa na ameshiba kabisa, ile colostrum. The first one day akuwe amekuwa fed vizuri na ile colostrum, kwa sababu colostrum has a lot of nutrient na itasaidia ule ndama kupanuka vizuri for the first days. Wale huwa wananyima ndama maziwa siku ya kwanza huwa anakosea sana, because later hata ukikuja umfeed amepoteza zile nutrients ambazo alikuwa anahitaji siku za kwanza. So one, after amezaliwa, the first 3 days you feed that calf with enough colostrum. Kutoka hapo utakuwa unampatia at least lita 6 per day, 6 liters per day for that calf. Na umpatie, if you want to replace the first 3 days utampatia colostrum. If you want to give milk replacer, you can replace na ile maziwa ya kureplace ambayo iko high quality. Na hapa Mazao huwa tunauza milk replacers. Tunaona hata kampuni yetu iko na milk replacer pia, Super Calf. Unaweza kuja hapa Mazao na ununue, na utaelezewa jinsi ya kupatia na jinsi ya kuchanganya na maji na ile temperature ambayo unafaa kuweka ndiposa ule ndama asipate magonjwa. After that you have given colostrum, then you have continued giving 6 liters per day of that calf. Na ukimpatia 6 liters, utampatia siku moja ama mbili, alafu siku ya tatu unampea moja, siku ya nne tena umerudi mbili. Hapana, you be constant, unapatia 6 liters per day for that calf. After that utaendelea tu kuintroduce after maybe 2 to 3 weeks ama 1 month, utaanza weaning of that calf. Na weaning utapata kuna zile pellet ambazo huwa tunauza hapa Mazao za kampuni ya Fugo. Utapata tuko na hizo early calf pellets. Utaendelea kuintroduce to that calf. Na kama ni milk replacer utaendelea kupatia, kwa sababu wale wanafanya mambo ya biashara ya maziwa they prefer to give calves milk replacer ndiposa waweze kuuza maziwa ile ya ng'ombe, which is okay, borake upatia 6 liters per day. Unaweza patia lita 3 asubuhi na lita 3 jioni. Kuna zile mambo ambazo tunafaa kuangalia when we are doing a quality calf. A quality calf tunasema if it is a female calf, anafaa at the 1 year and a half anafaa kuwa served, nigetha umuhe mbegũ rĩa mbere mwaka ũmwe na nuthu. Nĩ ũkorwo ũkaigua mũrĩmi arauga atĩ mori yake ĩna mĩaka 2 ndĩrĩretia mbegũ. That is wrong. Yagĩrĩire 1.5 years akue anakuwa served, nigetha after 9 months ukue unapata maziwa. Zile mambo ambazo ningetaka tuangalie when we are doing this calf rearing. One, it is colostrum feeding. Number two, tumepatia milk feeding. Tunaenda number 3, tumeanza kuintroduce solid feeds. Solid feeds nimesema ni zile calf pellets. Unaanza kuintroduce kidogo kidogo. Utapata yule ndama wakati unamwekea mkono hivi anakuja, unamuintroduce ya hard full, unaenda ukiongeza mpaka anajua kufeed. Ni kama vile tu huwa una introduce chakula kwa mtoto, the same you do to this calf. Alafu utaweza kuangalia hygiene. Hygiene is very important when you are doing calf rearing, kwa sababu usipoangalia vizuri utapatwa na magonjwa ambayo hupata hao ndama. Ile inawasumbua sana ni kuhara, pneumonia. So lazima uangalie hygiene of the house, hygiene ya mahali ambapo unampatia zile the equipment zenye unatumia kumpatia maziwa zikuwe safi. So everything uweze kuangalia the hygiene of that calf. Number 2, lazima utampatia maji.
Na ile maji ikuwe ni maji safi, the containers should be clean, umezi disinfect so that you be able to manage. Because usipo manage hiyo usafi, utajipata unaita vet akuje akutibie ule ndama. Na unaona sasa ukianza kuintroduce, ukianza kuleta madawa kwa huyu ndama na ni mdogo, you may end up losing these calves. Na watu wengi sana wanafanya bidii, ng'ombe amezaa, lakini ikifika ni ndama hata pitisha miezi 6 unapata their death zenye huwa zinaokaa between kuzaliwa na 6 months, mtu amelose yule ndama. Na ukilose yule calf inamaanisha utangojea tena miaka ingine ama mwaka mzima ndio upate ndama mwingine. So after umeangalia hygiene, umeangalia the ventilation kwa ile nyumba isikuwe so damp. Kama wakati huu kuko na mvua, utapata nyumba ya ndama iko damp, kuna molds zimemea huko, ameanza kulambalamba vitu hazifai, na wewe pia utapatwa na magonjwa na utapata ukitafuta daktari. Na ukitafuta daktari there is a cost for that. Tumeangalia housing, nyumba ikuwe safi. Tuangalie health wise. Yule ndama anafaa kuwa anaangaliwa kila wakati, monitoring the behaviors of that calf. In case there is illness, umeitana mapema, ashughulikiwe mapema, kwa sababu wengine wakulima wetu huwa wanakaa wanangojea, anasema huyu ndama niliona akiwa na shida na ni siku 3 zimepita. So by the time a veterinarian anakuja, anapata kesi imepita na ile ugonjwa imepita kiwango ya kutibiwa. Tulikuwa tunaangazia mambo ya calf rearing na tulikuwa tumeachia kwa zile points ambazo tunafaa kuangalia ama zile mambo ambayo tunafaa kuiangalia kwa makini ndiposa tuweze kupata the results ama the products that we want. We want a big, ama tunataka tukue na ndama mzuri mwenye afya, baadaye tupate ng'ombe ambaye atatupatia maziwa, ama tupate dume ambaye tutauza pesa, ama tutapata faida after rearing those ndamas. So tũcaũ twauga tũrorwo na njĩra njega mũno, na twauga tũcaũ tũrorwo na maũndũ maingĩ, tũrorwo iria rĩrĩa tũranyua, tũnyue gĩthana, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, tũhe irio kana tũ introduce what feeds ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tũcoke tũrore hygiene kana nĩguo ũtheru, ĩyo yuma point ya gatatũ, ũtheru gacaũ ũkorwo ũroretwo na njĩra ĩrĩa njega nĩgetha gũtigakorwo na mĩrimũ. Kwĩ mĩrimũ mĩingĩ tũngĩrigĩrĩria rĩrĩa tũrarora gacaũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twagĩrĩire tũrore ũtheru wa nyũmba, tũrore kĩrĩa indo iria tũrahera gacaũ kau iria, tũcoke oho tũrore rĩu kanyua kana nĩ karanyua kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire. Okorwo nĩ milk replacer tũrahũthĩra, nĩ tũratukania kiwango kĩa maĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire, temperature yagĩrĩire, tondũ ningĩ ũngĩgĩtukania na maĩ mahehu ũkũhe gacaũ kau iria, na thutha ũcio ũgũcoka gũkumbana na mĩrimũ ya gacaũ ta kũharwo, gũkorora, pneumonia, maũndũ ta macio ũguo. Koguo maũndũ macio mothe tũrore, tũcoke tũke harĩ kũhe gacaũ maĩ. Nĩ kagĩrĩire kũheo maĩ o mũthenya o mũthenya, na maĩ marĩa karaheo makorwo nĩ maĩ matheru, na indo iria karaherwo maĩ macio bado cikorwo nĩ indo theru. Nĩ tondũ kũrĩ o andũ mathiaga magakĩũngania gĩtoo na gakerwo thiĩ ũhe gacaũ maĩ, gathiĩ gakongania gĩtoo kĩrĩa kĩrahũragĩrwo nguo, gagoka gakahe gacaũ maĩ. Gacaũ karĩa thutha wa kũnyua maĩ mena gĩko gakagĩa bacteria na gakarwara. Karwara nake mũrĩmi ũcio akaigua na nĩ amboekire tondũ gacaũ karaciarirwo mũthenya ũngĩ, rĩu nĩ karwarire, rĩu nĩ gwĩta ndagĩtarĩ, and that is another cost. Nĩgetha tũkorwo na management njega, tũrore maũndũ macio tũrarĩrĩria. Twarĩkia kũhe maĩ marĩa matheru, tũgũkinya ihinda kũ introduce irio nyũmũ. O ta ũrĩa kana kaheagwo iria gagacoka gakanjia kũ introduce harĩ irio nyũmũ rĩ, ona gacaũ gaka gaitũ nĩ kaheo irio nyũmũ, kanjĩrĩrie kũheo kidogo kidogo. No wambĩrĩrie na gũkahe ngundi ĩmwe ya calf pellet, ũgakahe ngundi igĩrĩ rũciũ, ũgakahe maĩ, ũkona digestion nĩ njega, ũgakĩona nĩ karagĩthiĩ kĩoro o wega.
Koguo ũkamenya nĩ ũra introduce irio nyũmũ harĩ gacaũ kau na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuma hau twauga tũrore ũhoro wa housing, kũrĩa gacaũ kau kararara. Nĩingĩenda kwĩra mũrĩmi witũ, wagĩa na tũcaũ thĩinĩ wa mahiũ maku, tiga kũrĩithanĩria kana kũraragia gacaũ hamwe na ng'ondu kana na mbũri, ititwaranaga ũguo. Reke tũcaũ tũikare twĩ separate, reke ng'ondu cikorwo ciĩ separate, because nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa tũcaũ tũrararania na ng'ondu, gacaũ karĩa nĩ ũrakora nĩ karacũna guoya ũrĩa wa ng'ondu, na karĩkia gũcũna wathiĩ wa accumulate, ũgathondeka kĩndũ twĩtaga ball, ĩga cause blockage, na rĩu ũgakora tũcaũ nĩ tũrakua na ndũramenya karakua nĩkĩ, nĩ tondũ ũrarĩithanĩria kana ũrareka cikome hamwe, itiagĩrĩire. Reke tũcaũ tũkorwo na housing mwanya, na nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩ theru, nyũmba ĩyo ĩkorwo na ventilation, na nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩigĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũrigĩrĩrie mĩrimũ. Maũndũ macio nomo tũkũroraga, na twarĩkia kũrora nĩ tũgũkorwo na tũcaũ twega na maũndũ macio nĩ magĩrĩire. Ũguo nĩ ndĩranji mũrĩmi witũ, karibu sana Mazao na Afya, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora ũrĩithia wa tũcaũ ona mahiũ maitũ in general. Thank you.